Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma baad, Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh anatufundisha mambo hayo katika hikma anazotupa. Anasema Alquran yu'tina qiyam alhayah allati biduniha tasbahu ad-dunya kulluha la qimata laha. Bimaana maneno haya, Alquran yu'tina qiyam alhayah allati biduniha tasbahu ad-dunya kulluha la qimata laha, bimaana kwamba Qurani inatupa umuhimu na thamani ya maisha, maisha yetu tunayoishi. Tunajua umuhimu wake kutokana na Qurani, tunajua thamani yake, maadili yake, mafunzo yake kutokana na Qurani. Vipi ya mtu kuishi katika maisha yalikuwa bora kabisa? Ni Qurani inatupa qiyam alhaya alati, ambazo faida hizo biduniha, bila Qurani, tasbahu dunya kulluha, hubakia dunia yote kama kwamba la qimata la, haina thamani yote wala haina maana yote. Yaani watu wanaishi kama wanyama tu. Ikiwa Qurani haijatufunza maadili mazuri na tabia njema na malezi mazuri, basi dunia yote inakuwa haina thamani wala haina faida. Namba mbili, anasema Sheikh Sha'rawi katika dua hii, anasema Allahumma inni as'aluka alla taj'al al-masaib illa auna lana ala al-yaqini bihikmati khaliqina. Allahumma inni as'aluka alla taj'al al-masaib illa auna lana ala al-yaqin bihikmati khaliqina. Na maneno haya ni dua ambayo anasema, ewe Mola, Allahumma inni as'aluka, hakika nakuomba, alla taj'al masaib, alla taj'al al-masaib, usijalie mazonge na shida na tabu yanayotufika, ila isipokuwa iwe aunan lana, iwe ni kutusaidia na kutufundisha ala yaqini, ya kujua na kutuelekeza kujua kwa yaqini, bihikmati khaliqina, hikma kubwa ya sababu ya masaibu haya, mashakili haya, problem hizi, kujua hikma ya muumbaji wetu, kwa nini anatuletea mazonge na shida na taabu hizi. Naam. Allahumma inni as'aluka la taj'al al-masaib ila auna lana ala al-yaqin bihikmati khaliqina. Kadhalika namba tatu nasema hina tabda'u kulla shay'in, hina tabda'u kulla shay'in biismi llah kaannaka taj'alu llaha fi janibika yu'inak. Asema Sheikh Sha'rawi, hina tabda'u kulla shay bismillah kaannaka taj'alu llah fi janibika yu'inuk. Anasema wakati unaposema katika kila jambo kabla hujaanza ukasema bismillah, basi inakuwa kama kwamba unamfanya Allah awe karibu na wewe kukusaidia katika yale mambo unayotaka. Wewe binadamu huwezi kufanya chochote, huwezi kufanya chochote isipokuwa Mwenyezi Mungu anapotaka. Kwa hivyo rudi kwa Mola wako kwa jambo lolote unalofanya, useme kwa jina la Allah nafanya hili, ili Allah akupe uwezo wa kuweza kufanya jambo lako. Kwa hivyo unapokuwa kama anavyosema Sheikh Sha'rawi, unamfanya Allah yuko karibu na wewe kwa kukusaidia na kukupa uwezo wa kufanya jambo, basi hiyo ndio muhimu wa Bismillahir Rahmanir Rahim, kwa jina la Allah mwingi wa rehema, Arrahman Warrahim. Siwezi kufanya jambo hili ila Mwenyezi Mungu akitaka. Kwa hivyo kila jambo lako lianzishe kwa bismillah au bismillahir rahmanir rahim.
Na ndio kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufunza hata watoto wetu, kama alivyomfunza mtoto katika hadithi, inamwambia wakati wa kula, anaambia ya bunayya samillah wa kul biyaminik wa kul mimma yalik, ewe kijana wangu, ewe mtoto wangu, anaambia mtoto samillah, sema bismillah, wa kul biyaminik, na kula kwa mkono wako kulia, wa kul mimma yalik, na kula chini yako, usitie mikono yako upande wa wenzio. Na ni mafunzo mazuri sana. Anapomwona mtoto anapeleka mkono huku na kule, anatafuta kipande kinofu kizuri cha nyama. Naam. Kwa hivyo bismillah muhimu sana, kitu cha mwanzo ukitaka kutawadha, ukitaka kuanza kazi yako, kwenye mkutano unataka kuzungumza, sema bismillah. Jambo lolote unataka aunillah, biaunillah, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, ili afanikishe mambo unataka kuyafanya. Na unahisi utulivu kwamba sio wewe uhodari wako, usiwe kama Karun alisema mimi elimu yote nimepewa yangu mwenyewe ya kuweza kugeuza mada nyinginezo, metals nyingine kugeuza kuwa ni dhahabu, kwa ujuzi wake. Mwenyezi Mungu amemdidimiza jinsi alivyotakabbar kujiona yeye yuko juu, Mwenyezi Mungu amemdidimiza chini ya ardhi. Kwa hivyo kila kitu kwa bismillah, Mwenyezi Mungu anajalia aiwafikishe jambo lako inshallah.